Ni album ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu, kwa sababu ni muda mrefu kidogo Justin Bieber tangu ajihusishe na masuala mazima ya album na kimuziki. Tumemwona ni mtu ambaye amekuwa ni mtu wa kujifungia ndani, mtu akiwaogopa waandishi wa habari, hataki kuonana na waandishi wa habari, lakini afya yake pia haikuwa vizuri kwa muda mrefu kidogo. Kama ukiangalia muonekano wake wa sasa hivi ni tofauti na muonekano wake wa mwaka mmoja uliopita, so is like anapitia katika hali fulani hivi ya kiafya. The same siku ya juzi alizungumza mwanamke wake kwamba sasa hivi mpaka anaogopa kumsogelea, yani anakosa ile hamu ya kukutana na mwenza wake Justin Bieber kwa sababu ya hali yake aliyokuwa nayo. Tuachane na hayo, ametusurprise albamu yake mpya na ya saba ambayo inaenda kwa jina la Swag, ikiwa na ngoma kali alizowashirikisha mastaa kadhaa akiwepo Gunna, akiwepo Sexyy Red, Cash Boy na wengine kibao wamehusika ndani ya albamu hiyo. Hii inakuwa ni albamu ya kwanza ya Bieber alipoachia Justice miaka 4 iliyopita ya mwaka 2021, ambapo mwaka 22 aliandaa ziara yake ya dunia ya Just World ili ikienda hadi mwaka 2020 zaidi. Albamu hiyo bwana ilisitishwa kutokana na wa kupooza. I think tunakumbuka Justin Bieber mwaka mmoja alikuwa anapooza, alipooza upande mmoja, so na vitu vingine vikasitishwa kinamna hiyo. Amekuwa na skendo nyingi sana kufikia hatua ya kuuza blog zake alizowahi kufanya, lakini kwa sasa hivi inaonyesha Justin tayari amerudi kwenye game ya muziki. Je, atafanya vizuri kama tulivyomzoea? Justin bwana ni crush ya wadada wengi sana before, lakini kwa sasa hivi mambo yamebadilika, mambo yamebadilika. Anaonekana muonekano fulani hivi is like anaumwa ama ni madawa ya kulevya ndo yanayomfanya awe kwenye situation hiyo, we don't know, lakini amerudi.